Yo, yo, what's poppin'? Mimi naitwa Pino Rhymes, Toto Jamaica, the body talented boy. Tuko hapa time kama hii hapa nini, sisi tunakuwa tumejificha kipande kile chochote kile, alafu sisi tunakuwa tunakusanua kile ambacho kinachotakiwa wewe ukijue. Na leo niko na exclusive interview na Homeboy, tuko naye hapa, ni mwamba ambaye kafanana na 2Pac kabisa, alafu anatokea hapa hapa Bongo Dizim. Hii hapa ni Kolila Media live kabisa kutokea hapa. Umeona bwana, inakuja huko ambapo wewe ulipo, na unaweza ukaipata pia kupitia akaunti yetu ya YouTube ambayo tunatumia kama Kolila Media, lakini pia ukija pale kwenye Instagram tunatumia kama Kolila_media, afu inakuwa fresh kabisa. Sisi tuko hapa kupiga zile story ambazo zilikuwa nzuri. That's why Bina Pino Rhymes to Jamaica. Inakuwaje?
Kama kaa mwanangu, nakuwa mzuka mzee wangu.
Mzuka. Full kabisa.
Kama kaa kwenye mwezi yetu mzee, mji wa moto.
Au vipi?
Ya mzee.
How do films wangu ufanana na Pac?
Fanana na Pac kama unavyoona mwenyewe, unaona mzee wangu nimefanana na Pac ya kabisa lili mzee. Ya mimi namkubali na Mungu. Ndio hivyo tena, kama unavyojua kama Mungu katuumba sisi wanadamu, tumezaliwa yani wawili wawili duniani, wawili wawili mzee. Ya.
We kawaida majina yako unakuita nani kwanza?
Mi Shakuru mzee wangu. Mimi jina langu kabisa yani nimezaliwa mzee Shakuru.
Mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Mtwara mzee.
Mwenyeji wa Mtwara.
Ya.
Kutokea Mtwara mpaka Dizim hapa Bongo imekuwaje kuwaje? Kwa sababu ni safari ambayo ni kipande kidogo kutokea Mtwara mpaka Dar es Salaam.
Ya maisha mwanangu katika mizunguruko ya kimaisha, unajua si binadamu mwanangu ana harakati, yani kama unavyojua sisi tuavela mzee. Hivyo mzee tumeingia Dizim ya. Ya harakati mzee wangu. Ya.
2Pac umemfuatilia toka ukiwa na umri wa miaka mingapi mpaka hivi sasa?
2Pac mwanangu kitambo sana, tangia 2010, kama 2010 hivi yani nipata kujitambua tambua. Ya tumeingia Dizim kupata matambo tambo, ni unajua zile visimu simu Kinyamwezi kwanza kumfuatilia. Ya sema tangia muda nilikuwa na dream zile za mzee mwenyewe Makaveli, unaelewa? Kwa namkubali namfuatilia. Ya.
Unajihusisha na kitu gani kingine ukitoa? Yaani unajihusisha na kitu gani sana sana? Iza ni unafanya sanaa ya uimbaji au ya kitu chochote kile?
Ya mwanangu mimi kazi zangu mwana sanaa navalisha au si sanaa nipo kwenye kuvalishaji nipo. Yaani vitu vyote vinavyohusika na sanaa nipo, yani vyovyote vile mwanangu mimi naenda ya.
Kwa unaimba?
Kuimba naimba fresh mzee wangu ya.
Kuna ngoma ambazo tayari ushaanza kuzitoa?
Sijazitoa ila ambazo nafanya kuna project fulani na tumalizia vyombo kikaa sawa, tunaachia madude mwanangu. Tunaachia madude, madude anaenda mjini mzee.
Unafanya muziki wa aina gani? Ni wa hip hop kama Pac alivyokuwa anafanya au unafanya muziki wa design gani?
Anafanya kama Pac mzee wangu mwenyewe vile vile tunafuata dream za mzee wangu. Yeah.
Unaweza kutuchania kidogo tuone kwamba tunaweza tukapata ile test ya Pac?
Amna, hapa noma.
Amna, so unaweza kutupa kile ambacho hata ni kionjo fulani hivi tukaona kwamba kweli Makaveli, kizazi cha Makaveli bado kipo.
Amna mzee wangu. Hiyo siku nyingine mzee tutaua. Hapo mambo mengi. Siku nyingine tunaua mzee wangu. Siwaze kwani. Timu utasikia, magomo utasikia. Ya magomo utasikia mzee.
Kitu gani kingine ambacho unajivunia sana sana wewe kufanana na Pac, au kipi ambacho cha ziada zaidi ukitoka kufanania wewe na Pac ambacho kikaa mwenyewe unasema nashukuru kufanana na Pac kwa sababu kuna kitu fulani ambacho mimi kwangu naiona kina manufaa?
Niseme kwanza cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile katuumba wanadamu wawili wawili, ndio hivyo najivunia kufanana na 2Pac au si? Na kama unavyoona mwenyewe hivi kabisa kopi kabisa yani mwenyewe mzee wangu ya. Ya mzee Makaveli ya.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo ukiwa street tu, aidha ukiwa unapita katika harakati zako? Kuna aidha labda kuna vitu ambavyo ukiona kuna mtu mwingine anaweza akakufananisha na Pac na hivyo umefanana na Pac, kuna vitu fulani ambavyo huenda kawa vinatokea kwako unaona kwamba hii mbona kama inakuwa ni miayusho fulani hivi kisa nifanana na mtu fulani.
Ya changamoto zipo, wakati wa changamoto mwanangu zipo, labda unakuta labda kama una post clip unakuta wengine kwamba hujafanana 2Pac, wengine wewe mwanangu umefanana naye mwenyewe kabisa. Hivyo mzee wangu, unajua binadamu mzee, kila mtu apendi mafanikio ya mwenzake, apendi mzee wangu. Kwa hivyo ndio hivyo mzee wangu. Ya.
Ni faida gani ambayo umeipata sasa wewe?
Shukuru kama hivi wenyewe mmenitafuta wanangu, au sio? Mnajua kabisa kwamba yule mzee 2Pac yani. Kwa hiyo mwenyewe ndio hivyo, faida kubwa sana kama hivi Kinyamwezi. Tupo hapa mpaka leo tunaongea hivi. Mnyama sana mwanangu ya.
Ulishawahi kutumika vibaya kwenye aidha ni katika harakati zako hizi hizi ambazo unazozifanya, lakini huenda kalaba kuna watu wametaka kutumia vibaya kwa sababu aidha umefanana na Pac, lakini kuna vitu ambavyo labda mtu ashawahi kuvifanya katika manufaa kwake yeye mwenyewe?
Hamna bado. Ya, bado mwanangu.
Sababu nimekuuliza hivi kwa sababu kuna moja kati ya interview ambayo nilishawahi kuiona, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinaongeleka pale ilikuwa inasemekana kwamba wewe ni mtoto wa Pac ambaye upo Bongo na Pac amekutelekeza.
Hamna, hiyo hamna mzee.
Kwa sababu hiyo interview ni ipo na mimi nilivyoiangalia tu nikasema, kwa nini hii imekuwa hivi? Kwako wewe vitu kama hivi vinakudisappoint kiasi gani?
Hamna mwanangu, hiyo mbona mimi sikumbuki hiyo mzee?
Mimi naikumbuka.
Mimi sikumbuki hiyo mzee wangu.
Lakini wewe ukiona vitu kama hivi sometime, kwa sababu wewe sawa umefanana na Pac, lakini kuna muda fulani ukiangalia kuna hivi vitu muda mwingine vinatakiwa vikae vikiwa viko sawa, kwa sababu Pac ni mtu ambaye ni star wa dunia. Umeona eh? Ni star wa dunia, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kashavifanya. Kuna vitu muda mwingine vinaweza vikaja kwako vinaweza ikawa ni vya kimiayusho sana. Kwa hiyo hii kwako wewe unaichukuliaje?
Tunaishi navyo hivyo mwanangu, vitu kama hivyo tunaishi navyo. Vitu vyote kama vinavyokuja. Yaani changamoto hizo zinakuja tunakabiliana nayo mzee, sababu sisi watoto wa kiume yaani tumeumbiwa na makabiliano yote kinachokuja mbele yetu tunaishi nacho mwanangu ya.
Kuna kipi ambacho unaweza kuambia watu ambao wanatazama sasa hivi hapa kupitia Kolila Media ambao wanabisha wengine kwamba wewe sio Mtanzania, umeona, na kuna baadhi ya watu wengine pia wanaamini kwamba Pac yupo kutokana na hizo na maclip yako unayopiga nini nini, una kipi cha kuambia?
Bwana aendelee kutusupport, ndo kama hivyo. 2PAC yupo na mimi nipo kabisa, 2PAC wa Bongo au sio? Tuendelee kufanya dream za mzee kabisa, tunaendelea tunaendeleza au sio? Mabalaa yanaendelea, kwa hiyo naombeni sio wanangu mtusupport au sio? Moto ni ule ule, kazi ni ile ile mzee wangu ya. Ya.
Tumekuona na gitaa hapo kidogo, chombo nacho pia nacho unakipiga hicho ama?
Nakipiga mwanangu fresh ya.
Unaweza kutuchalazia kidogo hapa tukapata kidogo test fulani hivi.
Hii fresh tunaichalaza mwanangu.
Okay, twenzetu.
Au sio kwenye mwezi mzee wangu.
Unavyofanya ni vitu vingi sana, lakini na pia watu wanaona, umeona bwana, ni kipi ambacho kwako kinakudisappoint kabisa katika harakati zako hizo zote unazozifanya?
Harakati zangu mzee ndo kama hivyo mwanangu, tunapambanisha mzee wangu. Sababu sasa tuangalie sehemu moja mwanangu, sema kwamba sehemu hii ndo hivyo. Yoyote sehemu ambayo kwamba unapata riziki mzee tunafanya mzee wangu ya.
Sisi tupo kipande fulani hivi cha Kizuiani hapa, tumekuja kupiga story na mwanetu. Hapa ni exclusive interview kutoka hapa inapotoka kuja huko ambapo wewe ulipo, alafu inakudondokia fresh kabisa kupitia Kolila Media on YouTube. Usisahau pia kusubscribe pale, sisi tuko hapa kuletea yale ambayo yalikuwa mazuri. Mimi naitwa Pino Rhymes, to Jamaica's body talented boy. Miongoni mwa vitu ambavyo unavyovifanya mzee wangu, umejihusisha kwamba issue na fashion, lakini pia unafanya music. Umeona bwana, ni kitu gani kingine ambacho unachokifanya ukitoa na vitu hivyo vyote?
Vyovyote mwanangu, chochote mimi, yani chochote unachonipa mwanangu mimi nafanya, kazi yote mimi nafanya mzee wangu eh. Sichagui kazi mwanangu, hadi mkono uende kinywani, ndio maana tunafanya hizi clip tupate chochote kitu mzee wangu. Ya.
Kuna jitihada gani ambazo huenda ulishawahi kuzifanya hizi kwa clip hizi ambazo unazozifanya kufikia labda baadhi ya watu wake wa karibu Pac aidha
Na imani zinafika sababu clip wanaziona, ila ndio hivyo tena mwanangu. Sababu kila kitu, yani tuseme kama kila kitu chochote kina mwanzo na mwisho au sio? Na ipo siku one time watatucheki. Yeah.
wewe mwenyewe, lakini ushawahi kufanya juhudi aina yoyote, aidha ni kutuma, watumia watu ambao aidha ni management ya Pac, lakini pia hata kama akiwa na watu wake karibu, kuna sababu kuna bi mkubwa wake, kuna watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi, ushaweza kutuma tuma maclip au the way ambavyo unavyokuwa una post clip zako, aidha ushai labda kutag account ya Pac au na watu wengine?
Sijawahi kutagi mwanangu, maana kuna akaunti moja nilikuwa nimeitagi ya 2PAC Shakur au sio? Wakaifungia. Kwa hiyo sijawahi kutagi hivyo mwanangu. Tangia wafungia akaunti yangu ya Instagram nilikuwa nimemention nikamtagi wakazingua.
Yani uli post wewe alafu ukawatagi wao, account yako wakaifungia.
Ya akaunti yangu wakaifungia.
Ushawahi kufuatilia kujua kwa sababu gani ulifungia?
Kwa vile nimemtagi, tuseme kama nimemtagi makosa, maana unaona clip zinatembea sana, zinaenda viral. Alafu 2PAC kashafariki. Unaona huyu mtu 2PAC kweli, ila kwamba 2PAC kashakufa, ila sasa unyama mbona anatembea sana viral au roboti nini, si unajua zi. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo sasa hivi simtagi. Ya, ila nahisi wanaona clip, wanaona maana clip zinatembea sana. Mpaka nje ya dunia clip zinaenda sana mwanangu ya. Ya.
Manufaa gani ambayo umeyapata sasa kutoka ulipotokea mpaka hapa ambapo ulipofikia? Yani kuna kitu ambacho hizo unajivunia kwa sababu kitu ambacho unachokifanya unaweza ukasema ni kikubwa, lakini pia mfananio wako wewe na Pac unaweza ukawa unakupa vitu vingi sana. Kipi ambacho unajivunia mpaka sasa hivi?
Kitu kingine najivunia, yani najivunia kwanza kufanana naye, au sio, dream zake, au sio? Sababu kama nilichokuambia mwanzo, watu ni wawili wawili, au sio? Hata wewe mwenyewe kuna mtu labda umefanana naye, au sio, ila hujijui yani. Ila ndio hivyo. Ya mwanangu.
Na manufaa ambayo umeyapata sasa?
Manufaa bado ndio hivyo, tunajitafuta. Ya, tunajitafuta mwanangu. Ya.
Umeona pia unafanya issues za video king. Kwako ile inakulipa au unafanya tu for fun?
Tunaokota hivyo hivyo mwanangu, iladi mkono uende kinywani. Kwa hiyo chochote kinachokuja kikataliwi mwanangu. Wewe mwenyewe unaelewa mazingira yetu. Ya, kwa mji sana, yani mji una moto sana, yani mji wa moto sana na mji unatakiwa sana vurugu mwanangu, so unaelewa. Kwa hiyo lazima ufanye vurugu upate kula. Usipofanya vurugu mwanangu, unafeli mzee.
Ukaribu wako wewe na Sharobaro ukoje? Hapa namzungumzia Babu Junior.
Sharobaro, Bob Junior, familia zangu, yani useme kama my brother kabisa wanisupport, au si? Tuseme kama ni mameneja. Ya, wana kama mameneja wanisupport sana. Ya, na, yani nawakubali sana. Ya.
Unajuana nao mwaka gani?
Mwaka huu unajuana nao.
Kuna watu ambao wanakusimamia katika michongo yako.
Samia kwenye michongo yangu, wananisaidia, wananisupport sana kwenye michongo yangu ya. Wanifanya mdogo wangu fanya hiki, fanya hivi hapo utaenda. Fanya hivi, fanya hivi utaenda mdogo wangu, au si? Ya.
Kwa sasa hivi yani official kabisa, mtu akimtaka Pac wa Bongo moja kwa moja anaweza akadondoka, hizo ni kwa Sharobaro pale au kwa Bob Junior, kwa fresh kabisa.
Popote pale unaweza kadondoka kampata 2PAC wa Bongo wa kuweza store kwa popote pale, au si? Unaweza kadondoka Blandi TZ, kwa unaweza kupata 2PAC kwa wapi? Sharobaro wa Instagram fresh tu ya. Ya. Kwa ni watu wangu wa karibu sana. Ya.
Tumeona pia unafanya matangazo ya baadhi ya maduka pia sometime, ile kwako pia ina chochote ambacho kwako inakuingizia au unafanya tu pia ili mradi kwa sababu ni wana nini?
Ya. Tunafanya matangazo kama nilichokuambia mwanzo mwanangu, si tunafanya matangazo ili mkono uende kinywani, chochote unachopewa fresh mwanangu, ya. Chochote unachopewa na wewe unapata riziki. Ya.
Sawa, ila sasa unaokota, yani mchongo ni kwamba unaokota.
Tunaokota mzee. Sasa unashindaje kuokota? Tunaokota baba. Tunaokota mzee wangu.
Au vipi?
Ya, tunaokota sana.
Kuna kipi ambacho cha kuambia watu ambao sasa hivi wanatazama kupitia Kolila Media sasa hivi?
Ambia tu ndugu zetu, au sio, ndugu zetu tupo hapa, nipo hapa mwanenu kabisa, 2PAC wa Bongo, au sio? Tuendelee kusapotiana, labda kama kuna michongo au sio midogo midogo tunapeana, michongo mikubwa mikubwa, madili yote yani msogope yani. Ingia kwenye DM, tunafanya kazi mzee. Yeah.
Mitandao ya kijamii unatumia kama nani?
2PAC wa Bongo vile vile, 2PAC wa Bongo Instagram, YouTube, ya pia TikTok, 2PAC wa Bongo, au si? Yeah.
Mtu akitaka kufanya kazi na wewe, aandae bei gani anaweza akampata Pac?
Mwanangu mimi siwezi kusema ni bei gani yoyote mzee, mimi nakwala.
Yoyote vipi? Yaani sisi tunataka ile kima fulani kwamba mtu akiwa anamtaka Pac anajua kabisa anaweka mezani mzigo kiasi fulani, alafu fresh sisi tunaishi.
Mwanangu siwezi nikasema hivyo mwanangu, sababu mimi na wakubwa wangu, kwa hiyo wanakaa mezani wanajua wanafanyaje, au sio? Yeah.
Lakini sio bei fulani ya kuumizana.
Sio bei fulani ya kuumizana. So unajua sasa Tanzania tunasapotiana mzee. Yeah.
Au vipi?
Yeah.
Basi poa. Oya, hapa ni Kolila Media, mimi ni Pino Rhymes to the Jamaica's bad talented boy. Njoo pale kwenye Instagram tunatumia kama Kolila_media, inakuwa fresh kabisa ukidondoka pale kwenye YouTube yetu ambayo tunatumia kama Kolila Media, lakini pia ukija kwenye account yangu mimi mwenyewe natumia kama Pino_Rhymes TZ, inakuwa fresh kabisa. Behind the camera niko na mwanangu kabisa King Lela Official, unyama ni mwingi, si ndio? Mishoti ya kutosha, sisi tuko hapa tunajiacha. Time nyingine tutakuletea kile ambacho kilichokuwa kizuri, ni mwendo wa exclusive tu. Mimi naitwa Pino Rhymes.